Mtazamaji wa Global Online TV, kama kawaida tunaendelea kufanya exclusive interviews na leo niko na msanii wa vichekesho wa Orijino Komedi. Anafahamika kwa jina la Mac Regan, lakini wengi tumefahamu kumuita Popo. Habari yako?
Safi, mambo vipi?
Poa, kwema?
Fresh, uko poa?
Niko poa kabisa.
Niambie.
Mac, ni muda mrefu sasa watu hawajakuona, wamekumisi, unaelewa, mashabiki zako wanataka kukuona tena na tena na tena na tena. Je, una kazi gani mpya labda ambayo unaweza ukawapa mashabiki zako kwa sasa?
Kwanza tulivyoanza tulikuwa katika Orijino Komedi ni kwamba TV ilikuwa iko hai sana kwenye kipindi. Lakini sasa hivi tukubaliane na hali kwanza nje ya television kwamba dunia imebadilika, iko kiganjani. Kwa hiyo sisi tumefanya kazi zaidi ya miaka 10 kwa pamoja bila kupumzika. Kwa hiyo tulichofanya ni kwamba tumesema tujipe kwanza likizo, kila mtu afanye maendeleo kabla ya maisha. Kwa hiyo sijui nani anafanya nini, nani anafanya nini, lakini mimi binafsi nafanya vitu vyangu binafsi na fulani anafanya vitu vyake binafsi. Huwezi kumwambia fulani anafanya nini, lakini mimi binafsi ni mkulima, ninalima, nina trekta ambayo linaniingizia kipato. Kwa hiyo mara nyingi natumia muda wangu kwenda kuangalia kazi ya trekta ninafanya nini na shamba linaendaje. Kwa hiyo ndio hivyo tu, tumejipa kama likizo, kila mtu akafanya mambo yake. Kwa hiyo huwezi kumwambia mtu wewe unafanya nini wewe, kila mtu anafanya anachojisikia kwanza. Sasa mimi sitaki kujuaga wenzangu wanafanya nini, ila mimi binafsi trekta na kilimo ndo kidogo kinaniweka mjini, lakini si tusema kwa sababu ni trekta au kilimo kinaniweka mjini basi nikaachana na mambo ya uigizaji. Uigizaji uko pale pale, bado nafanya uigizaji, bado na rekodi, bado tupo, kwa sababu ukisema unafanya biashara hizi afu hutaki kabisa muonekano wa TV kwa social media uhitaji, au utakuwa unakosea. Kwa bado ngoma tunaendelea nayo kila mtu, lakini ipo siku moja. Kwa hiyo kundi liko pale pale, ipo siku moja unaweza mkashangaa hata kama tumekuwa vibabu. Unaweza mkashangaa tukaigiza kwamba umuite tena Mac Regan, unamuita Babu Mac Regan. Kwa hiyo kipindi kinaenda hewani.
Unadhani ni kwa nini wewe hujajihusisha zaidi na matangazo kama tunavyoona kwa wengine ambao mko nao kwenye group? Kwa nini hujataka kuingia kwenye matangazo? Ni fursa hujapata ama nini kinazuia?
Kuimba kupokezana. Ukishajua hivyo ni kwamba wewe mwenyewe binafsi unaweza ukajichagulia. Kama mimi siwezi kuendesha shughuli za sherehe, lakini kuna vitu vyangu mwenyewe navifanya. Lakini ukijilazimisha utakuwa mnashindana sasa. Kwa hiyo tumepeana, ndio maana nimesema tumepeana majukumu. Kwa hiyo kama mimi sifanyi hivi basi kuna kitu kingine nakifanya. Kwa hiyo hata mtu wa matangazo anaweza kukwambia tu bwana njoo tufanye tangazo. Unaweza kumwambia ngoja nikupe namba fulani ya haiwezekani hivi. Kwa hiyo ndo kama hivi, kama kwenye UMC mtu akipiga simu, naambia ngoja nikutumie namba fulani na fulani. Hivyo ndo nasema mnapeana nafasi. Ukishaona hivyo unasema Mungu tugawane riziki kidogo. Kwa hiyo sijajiwekeza huko kwa sababu najua baadaye patakuwaje na nini, lakini nimejitengenezea njia nyingine. Sijataka njia ya kusema lazima ufanye matangazo, lazima uwe MC kwa sababu umeshakuwa msanii. Lakini mimi kwangu mimi ni tofauti kwa hilo.
Pia mashabiki wa Orijino Komedi wangependa kufahamu maendeleo ya mgonjwa ambaye ni kwa muda mrefu sasa ni mgonjwa, na of course hamkutaka kuweka wazi hasa nini kinachoendelea katika maisha yake kwa sasa, lakini pia wangependa kufahamu anaendeleaje Vengu.
Hilo swala kwanza ni la kifamilia. Najua hata kama mkiwa wachezaji wa timu 11 lazima mtambue kila mtu ana familia yake. Kwa hiyo naweza kusema siwezi kuiongelea hali yake kwa sababu ana maisha baada ya sanaa. Ndio yale mnasema bana, kuna maisha baada ya kazi. Ukirudi nyumbani wewe ni mtu mwingine. Unajua hata mheshimiwa mwenyewe yoyote, uwe waziri, uwe nani, rais, akirudi nyumbani anakuwa mpole kwa sababu yale ndio maisha yake. Sasa kuna maisha baada ya kazi. Sasa hilo swala ni kwamba familia, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu tunashirikiana. Mimi nasema kwamba ushirikiano wetu inatufanya tunamtembelea, tunamjulia hali, tunaulizia anaendeleaje na nini. Hilo inakuwa tosha, lakini majukumu mengine, tiba na nini nini, vyote ni familia, lakini tunashirikiana.
Tunapopata hela pamoja tunashirikiana, tunampatia na yeye, tunajua ni ugonjwa. Kwa hiyo naweza kusema tuko naye pamoja, lakini sio kwamba labda uanze kusema leo katumia panado leo. Kwa hiyo yupo, Mungu akisaidia hali yake itaimarika, tunamshukuru Mungu. Lakini taarifa za madokta wanapeleka kwenye familia yao. Kwa hiyo wewe mtu wa pembeni upaswi kuongelea afya ya familia ya yule mgonjwa.
Mac, pia tumekuona kwenye Uzalendo Kwanza ambapo kuna kampeni ya kijana amka wakati wako ni sasa. Sasa wewe kama kijana unawashauri nini vijana wenzio ambao wanakuangalia na ni mashabiki wako kuhusiana na kampeni hii?
Kwanza kabisa ukiangalia toka tumeanza sanaa tukaingia kwenye serikali kwenda hata ingechukua si chama gani chama gani, lakini kuingia kwenye mambo ya kampeni na nini, uliona tunahamasika hivyo, lakini unaona kabisa kwa nini hebu tusifanye kitu fulani, mtu unakipenda, tukubali tukatae, lakini mwisho wa siku nani chama kinachoshika madaraka lazima ukubaliane, utulie, kikuongoze, unachohitaji uwaambie. Kwa hiyo mimi binafsi na support serikali iliyokuwa madarakani. Kwa hiyo sitopenda amani iharibike. Hamna kitu kibaya kama wewe msanii mnakimbia nchi. Yaani bora akimbie mtu mwingine, lakini sio wewe msanii ambaye unaweza ukashika mic ukasimama mbele ya watu 10 ukawaambia jambo lolote au ukawahamasisha hivi likaeleweka. Sasa mimi nimeingia kwenye Uzalendo Kwanza. Mwenyekiti wangu Bwana Steven Mbengele, ni kwa sababu aliona kwanza ni nguvu gani ambayo nilikuwa naitumia kuanzia kupenda amani. Kwa hiyo mimi napenda amani, napenda hata ningekuwa si wapi nani, napenda hata mbunge akiwa si wa chama gani akiniita nitamwambia kwa sababu napenda wananchi wako, basi napenda amani mimi binafsi. Kwa hiyo Uzalendo Kwanza niliingia kwa sababu nimehamasika, kwa sababu hakina chama, ipo kwenye serikali ya amani na upendo. Wanapenda serikali iliyokuwa madarakani, wananchi waipende, wananchi waelewe wanachokihitaji, serikali iwasaidie, na ndicho kinachofanya. Haiko nje ya matakwa ya wananchi. Kwa hiyo ndo support yangu mimi nilipenda tu kwa sababu serikali inataka iwasaidie watu. Kwa hiyo ndio maana nimehamasika kuingia kwenye Uzalendo Kwanza, na mimi mwenyewe nimeipenda, sijalazimishwa wala sijapigwa singi nenda. Mimi binafsi ndio nikasema ngoja niingie Uzalendo Kwanza.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.